Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Lunch Time na Pastor Myamba, na leo ninasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 25 mstari wa 17. Maandiko yanasema, katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Mstari wa 15 unasema hivi, macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Maandiko yanaeleza kwa habari ya kutolewa katika wavu. Wavu ni nini? Ni mtego wa adui unaowekwa mbele ya mtu, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Mtego huo unakuwa ni wa kiroho, lakini hudhihirika katika mwili, aidha kuleta mateso au kuleta msongo wa mawazo ambao jumla yake ni mateso na maumivu. Bwana anasema hivi, pale moyo wako unapomwelekea yeye, yeye huutoa wavu kwenye mguu wako. Kwa lugha nyingine, yeye huyatoa mateso yako kwenye maisha yako. Kwa lugha nyingine, yeye huyatoa majaribu unayoyapitia ndani ya maisha yako. Ile dhoruba inatulizwa, lakini kazi yako ni moja, kumwelekea Bwana. Maandiko yanasema, macho yangu humwelekea Bwana daima, halafu yeye ananitoa miguu yangu katika wavu. Na Bwana katika dhiki yako atafanya nafasi na kukutoa katika dhiki zako zote. Nataka niombe mbele za Bwana kwa ajili yako mchana wa leo. Yamkini kuna dhiki unaipitia, kuna dhoruba unaipitia. Kuna nyakati adui huwa anakutazamisha dhoruba yako, alafu anakunyima kutazama ya kwamba Bwana yupo pamoja na wewe. Nataka nikurejeshe umwangalie Bwana anayekutazama kupitia kwenye hiyo dhoruba unayopitia, kupitia kwenye hiyo changamoto unayopitia, kupitia kwenye hiyo hali ngumu unayopitia, iwe ni ya kifedha, iwe ni ya kiroho, iwayo yoyote kwa majina yake, Bwana yuko tayari kukukomboa. Nataka tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema katika neno lako ambao ni neno lako ni kweli na amini, macho yetu ya kuelekee wewe, na wewe upo tayari kutoa miguu yetu katika wavu ambao adui ameuweka. Mungu aliye hai, ninatamka neema yako ya neno lako hili kutimia ndani ya maisha ya mtoto wako huyu. Ukautoe ule wavu adui aliyoweka mbele yake. Toa yale mateso ambayo adui ameyaweka mbele yake. Toa yale majaribu, muonyeshe njia katika jina la Yesu. Muonyeshe njia impasayo kuondoka hapo katika majaribu hayo. Achilia upako wako mchana wa leo. Ninaachilia nguvu zako kwa jina la Yesu. Ninatamka upako wako kwa jina la Yesu wa kumtoa katika wavu wa nguvu za giza, wa kumtoa katika wavu wa majaribu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea neema ya kutolewa katika wavu wa majaribu yako. Pokea neema ya kutolewa katika uharibifu uliokusonga ndani ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Pokea neema hii ya mchana, na endapo utatamani kujiambatanisha kwa sadaka katika ibada hii ya mchana, basi unaweza ukaiachilia sadaka kwenye namba 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.